Majengo. Hivi kijiji chote mwanamke ni Msekwa peke yake, sio? Huoni kama anakudhalilisha?
Wapo wengi, ila Msekwa ndiye niliyempenda. Kwa hiyo sioni kama anadhalilishwa.
Wewe utakuwa una akili timamu kama huoni Msekwa anakudhalilisha.
Kudhalilishwa ni jambo la kawaida katika maisha. Mimi nadhalilishwa kwenye mapenzi, wengine wanadhalilishwa makazini.
Kwa hiyo umeamua kutetea huo upuuzi wako.
Upuuzi? Upuuzi upi? Ina maana kupenda ni upuuzi? Unadhani kama maisha yasingekuwa na mapenzi yangekuwa na thamani kama yalivyo sasa? Usicheke. Usicheke. Mimi nadhani wewe hujui nini maana ya kupenda. Kama ungejua basi usingesema kitu kinachoitwa upuuzi au kudhalilishwa.
Unadhani ipo siku Msekwa atakubali uwe mpenzi wake?
Mvumilivu hula mbivu, na atafutaye hachoki, na akichoka basi amekipata anachokitaka. Kwa hiyo mimi nitaendelea kumfuatilia mpaka nimpate.